Ah, no. Lazima kuwe kuna timu Kiba na timu Samatta. Wewe Samatta, okay. Ningependa uje hapa tupate picha na timu. Wewe unamsupport nani? Njoo basi. Mmoja ashike huku jezi ya Samatta ili tuweze ya kwenu hii hapa.
Kwetu hii hapa eh?
Ah. Maana huyu bwana angekuwepo ningeshika mimi na yeye. Kwa hivyo lazima tupate mafans ambao jamani, jezi ndio hizi. Nyanyua kidogo watu waione, sio unaona.
Hii hapa. Kipigo kipo pale pale.
Kaka. Hata unipumzishi. Umeona? Uzi wenyewe ndio huu ambao unaweza ukanunua kuanzia sasa hivi. Tutaanza kutoa details katika mitandao ya kijamii, lakini unapokuwa umenunua hii jezi pia umekuwa umetusupport, kwa sababu yote inakwenda huko katika kusaidia. Hizi tutavaa sisi.
Hizi tutavaa sisi.
Sisi hapa Team Kiba. Alafu hizi mtavaa nyinyi.
Timu Samatta.
Team Samatta. Team Samatta leo si mbona kama umeshikilia na wewe utavaa huko na kina Samatta.
Na maeleo yetu. Na maeleo yetu. Mbona malizi?
Na Mayele.
Maeleo yetu.
Ah, Mayele last time alicheza kwangu, hawezi kumsaliti kwa staili. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea, lakini vile vile kama nilivyowaambia, naomba mzigeuze kwanza.
Utakuwa amesahau bei.
Bei wasisahau bwana. Bei ni shilingi 40,000 kwa jumla kuja kuchukua, lakini rejareja shilingi 45,000 nadhani watakaochukua jumla watawauzia. Sisi tutawauzia tu kama inavyotakiwa. Ila tutasubiri utaratibu ili tuweze kuwaelekeza jinsi gani mtaweza kuzinunua hizi. Tutapost katika mitandao. Umeigeuza vizuri?
Tunampiga, iko sawa?
Iko sawa.
Tena
Nifuate.
Ah, geuza. Kama nilivyosema before kwamba burudani itakuwa kweli nzuri. Tutakuwa na wachezaji wa international na wachezaji wetu wa nyumbani. Namaanisha wale wachezaji wageni na wachezaji wa nyumbani wote pia wana mapenzi ya kujitolea. Tunachokifanya hichi jamani kinamgusa kila mtu. Na imani kuna wengine wanatamani kusaidia lakini uwezo wao uko chini. Kuja kwao tu kwa hiyo kiasi cha pesa ambacho kilichotajwa shilingi 3,000 ni msaada mkubwa sana. Kidogo chako sisi kwetu kikubwa, kwa sababu tutakokota na cha mwingine na cha mwingine, tukiconnect tunapata kikubwa. So mnakaribishwa sana, na vile vile ningependa kuwapongeza nyinyi waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa kuwapa wananchi habari, na sisi tunawategemea nyinyi siku zote na mnajua hilo. Japokuwa nyinyi mnatutegemea sisi.
Tunategemeana.
Tunategemea, la sivyo sisi hatufanyi hivi vitu. Ah, nyinyi mtakuwepo kweli? Kama habari hazitokei, matukio hayatokei, mtakuwepo. Kwa hiyo sisi tunapendana yani automatically.
Tutakufa njaa.
Kiukweli nawashukuru sana, karibuni sana, na ningependa kumshukuru Bwana Kindoki,
Tutakufa njaa.
Naam.
umenimpress sana leo entrance yako. Yaani imekuwa ni ya kipekee yake kabisa.
Asante sana kaka. Najua watu wamezoea suti, sio?
Na nikwambie kitu.
Naam.
Mimi naangaliaga mechi za Yanga muda mwingine, unajua mimi kwangu nakuwaga juu kule naangaliaga EPL, lakini chini kule wanaangaliaga, yaani maanisha gorofa.
Naam. Naam. Ehe. Ndio.
Wanaangaliaga ligi ya Tanzania, Tanzania bara.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Na international na nini. Lazima nitakuona wewe unawaambiaga wana kamera kushuti wewe, lazima nitamuona nikiangalia mpira.
Azam si wapo?
Ajifichi.
Sasa sijaelewa.
Sasa wewe ufanye hivi afu usionekane kwa sababu hii.
Ah, kwa hivyo Azam namfavor huyu bwana. Huyu lazima nitamuona katika mpira wa Yanga. Wewe ni mwana Yanga na nakusupport sana. Kiukweli unanifurahisha kwa mapenzi yako. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana Yanga.
Nashukuru sana, najua hiyo.
Mimi ni Yanga. Yeah. Wana Simba hawezi kuwa na jirasi na mimi bwana. Kila mtu ana haki kwa sababu
Sikiza Abu anachosema.
no, siharibu kwa sababu hata na katibu nani naibu waziri wa michezo naye Simba, watu wote wanajua kama Simba.
Kweli kweli.
Bwana, au vipi?
Kweli kweli.
Kila mtu ana haki, watu wote wanamjua kama mwana FA ni Simba.
Kulialia.
Tena sio lialia, mfuta machozi kabisa. So means kwamba ashalia. So yeah, kiukweli kila mtu ana haki, lakini all in all ni mapenzi na tunapenda mpira na.